Hii waya iko live.
Nani hao watoto basi? Haya, oni. Ah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, niko hapa maeneo ya Kisauni na ni mkasa wa moto huu umetokezea katika maeneo haya ya Kisauni, na hii nyumba mnaiona hapa imechomeka yote, hakuna kitu kilichobakia, si upande huu na si upande wa pili. Haswa kilichonileta hapa ni kuja kumwombea dada yetu huyu ambaye naye pia amekosa kila kitu hapa. Ni watu wote wamechomekewa hapa, ni nyumba ya kupangisha hii, na hata huyo alichomekewa pia afaa asaidiwe ili aweze kuliregesha jumba lake liwe kama vile lilivyokuwa. Lakini haswa mimi nimeitwa na huyu dadangu ambaye maskini asema amepoteza kila kitu na hana kazi, kazi zake ni hivyo hivyo, mambo ya vibarua, kuitwa huku, kufua nguo, kufanya hivi. Kwa hivyo tutafurahi wapo tutapata pesa hata kama ni kidogo, ili tupate kumsaidia. Lau kama mutajitokeza kwa wingi muweze kuchangisha, tuweze kuisaidia nyumba mzima ijengwe, iregeshwe iwe kama vile ilivyokuwa, na wakaazi wa hii nyumba wote wasaidiwe. Sasa hiyo ni hiari yenu, lakini kwa hivi sasa mimi ninachokiomba ni pesa kidogo ili tuweze kumsaidia dada yetu huyu. Nafikiri kama mnavyoona hali kama hii, hakuna mtu ambaye, basi tutafurahi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, iwapo mtaweza kujitokeza na kuwasaidia na kuisaidia familia iliyokuwa ikiishi katika nyumba kama hii. Lakini haswa mimi malengo yangu kama nilivyowaambia ni kwa sababu ya huyu dada ambaye hivi sasa hajui ajisaidie vipi, mtoto wake ni mgonjwa, yuko hospitali. Huu ni upande wa pili, tunaona kuwa hakuna kitu kilichobakia, vitu vyote vimechomeka.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.